Alikuwa anaitwa Jomo. Jomo hakuongea for the 10 years. Jomo hakuongea. Wewe ni PA wa President wa Republic of Kenya. Kwa nini unapiga siasa na wewe kazi yako ni ku keep the president diary, to take the phone of the president and to make sure everything for the president is going according to the schedule? Why are you doing politics? Ita Uhuru Kenyatta ati yeye ni mkabila na yeye ako na uchafu na yeye labda anataka uongozi wakiwa na Gachagua. Lakini wakati ule Gideon Moi alikuja kwa Ruto si mkabila. Mlisema it is a national unit. Lakini Gachagua, Martha Karua, Uhuru Kenyatta na wale wengine wakikutana ni wakabila. Farouk Kibet, and I want to address the PA to the president, Mr. Farouk Kibet. I am a man of God and I want to address you. Nataka kukuzungumzia Farouk Kibet. Ulisema watu wa Central na watu wa Mlima wakiongozwa na Martha Karua pamoja na Gachagua na Uhuru Kenyatta, sisi ni watu wa roho chafu, ni kabila ya roho chafu. Sawa sawa, nimeitikia wewe na nimeitikia na maneno yako. Sisi ni wakabila na sisi ni watu wenye roho chafu. Lakini nataka kukuuliza swali moja. Wakati ule President William Ruto alikuja Central 2022 na 2021 akapiga kampeni mzima, sikuona ukisema sisi ni watu wenye roho chafu. Sikuona wewe ukituita mkabila. Sisi tulisimama kidete na President William Ruto kabisa mpaka tukampatia vote zetu 5 billion or 4 million na akakuwa president wa Kenya. Saa hii unatuita mkabila kwa sababu tuko na different of ideologies and difference of thinking. Saa hii unaita Uhuru Kenyatta ati yeye ni mkabila na yeye ako na uchafu na yeye labda anataka uongozi wakiwa na Gachagua. Lakini wakati ule Gideon Moi alikuja kwa Ruto si mkabila. Mlisema it is a national unit. Lakini Gachagua, Martha Karua, Uhuru Kenyatta na wale wengine wakikutana ni wakabila. Tulikuwa wakabila wakati ule tulikuwa tunawapatia kura. Wakati ule mko kwa uongozi, wakati ule tulikuwa tunampatia kura. Tulikuwa wakabila, tulikuwa na roho chafu. Na hakuna kabila ingine yote ilisimama na Ruto wakati wa 2022 hata moja. Wote walikuwa kwa Raila Odinga. Tuseme ukweli na ukweli usemwe. Na nimesikia vibaya nikiwa nikajua mimi nilivotia Ruto wakati wa 2022. Hivyo haukusema mzuri. Number 2, Kenyans. Kujeni hapa watu wa Kenya. Tangu wakati wa mzee Jomo Kenyatta, mimi ukiniuliza, kwa sababu mimi nilikuwa mtoto mchanga sana, mimi sijui PA wa Jomo Kenyatta alikuwa nani. Moi, wakati ule Moi alikuja, alikuwa na PA wake. Alikuwa anaitwa Jeru. Jeru hakuongea tangu wakati wa Moi, 24 years of Moi reign. Jeru hatukuona akiongea. Tukuje wakati wa Kibaki, mimi hata sijui PA wa Kibaki alikuwa nani. Mimi simjui. Mimi tukuje katika Uhuru. Uhuru alikuwa na PA wake, alikuwa anaitwa Jomo. Jomo hakuongea for the 10 years. Jomo hakuongea. Wewe ni PA wa President wa Republic of Kenya. Kwa nini unapiga siasa na wewe kazi yako ni ku keep the president diary, to take the phone of the president and to make sure everything for the president is going according to the schedule? Why are you doing politics?
Mr. Farouk, ukituita sisi watu wa mlima, watu wa roho chafu, imeniuma kama mtu wa Mungu. Lakini wakati walikuja kwa kanisa zile sisi tunahudumu, alikuwa Moi president anatembea, hatukuwa na roho chafu wakati huo, lakini saa hii tuko na roho chafu. Lakini nitakwambia kitu moja, kama mtumishi wa Mungu, tumekuachia Mungu peke yake. Mimi nimekuachia Mungu peke yake. Nimekuachia Mungu peke yake, na Mungu akubariki.